Mwanaume anapompenda mwanamke huwa ni rahisi kwake. Yeye huenda na kumwambia kuwa tu anampenda. Lakini mwanamke kumtongoza mwanaume huwa inakuwaga ni shida kidogo. Kwa hiyo mwanamke akimpenda mwanaume huwa kunakuwa na shida kidogo. Lakini lazima utambue kuwa kuna aina mbili za kutongoza. Aina ya kwanza ni kutongoza kwa sauti. Hii ni njia ambayo inatumiwa sana na wanaume. Na aina ya pili ni kutongoza kwa ishara. Hii ndio njia ambayo inatumiwa sana na wanawake. Kwa hiyo wewe mwanamke ukimpenda mwanaume, ongea naye kwa ishara, muonyeshe ishara. Kwa hiyo ile ishara mwanaume anajua. Sasa kuna mawili. Ukimtongoza hata sisi wanaume tukitongoza wanawake kuna mawili. Kuna kukubaliwa, pia kuna kukataliwa. Hata wewe mwenyewe unapoenda kwa mwanaume ujue kuna mawili, kuna kukubaliwa na kukataliwa.